Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
E bana, exclusive tupo kwenye red carpet ya Uni Awards 2019 na moja kati ya watu ambao wametokea leo hii hapa, wageni waalikwa ni Rose Ndauka. Mambo sister?
Safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Kwanza nimeona connection unisex hapa. Kitu gani ambacho kimekushawishi zaidi mpaka ukaamua kusponsor tuzo hizi kwanza?
Kwa sababu kwanza ni vijana. Mimi kwa kitu chochote ambacho kinahusiana na kijana, kiukweli moyo wangu huwa unanisukuma niweze kusupport kwa namna moja au nyingine, na ndio maana nimeweza kutoa sponsorship kwenye Uni Awards, lakini vile vile waliponiomba kuwa kama special appearance, I said no, I have to go and see yani kitu gani wamekiandaa ili na mimi niweze kukiona. Yes.
Siku nyingi sana umepotea. Huko nyuma umekuwa ukifanya nini?
Majukumu ya familia ya hapa na pale, kazi, ukitoa filamu kuna biashara, kwa ni it's all about hivyo yani.
Rose ni role model wa vijana wengi sana, haswa wasichana. Hii ni Uni Awards 2019. Unaweza kumwambia msichana ambaye yuko chuo leo hii kitu gani? Ajifunze nini kutoka kwako na akimaliza chuo labda kitu gani ambacho unaweza kumshauri?
Okay, na nataka kumwambia msichana ambaye ananiangalia na especially yule anayeniangalia Rose kama role model, ajifunze kuwa mbunifu katika maisha. Yaani unaweza ukaenda shule lakini inaweza kama haujawa mbunifu katika maisha inaweza isikusaidie. Kwa hiyo lazima uwe mbunifu katika maisha. Yeah.
Unajipanga vipi kuwasaidia wale ambao watakaopata tuzo, kwa sababu wengi wamekuja kuwa inspired na wewe?
Okay, kwa sababu ndo naingia ndani, naamini na mimi nitapata nafasi ya kuona vingi. Vile ambavyo nitakuwa nazidi kuona, basi na mimi nitakuwa nachanganua namna gani ambao naweza nikashirikiana nao kwenye kazi kwa namna moja au nyingine. Yes.
Ni kazi ngumu sana kuwa mobilize vijana sasa hivi, yani kuwaweka pamoja ni kitu ambacho ni changamoto kubwa sana kwa serikali, kwa upande wao pia hata kwenye jamii kwa ujumla. Kila kijana anafanya mambo yake mwenyewe. Unadhani kwamba ni njia gani ambayo inaweza kuwa sahihi kuwakusanya vijana kwa pamoja ili waweze kusolve matatizo yao? Watu wana stress sasa hivi ya maisha, ni mambo yamekuwa mengi sana.
Kwanza mimi naweza nikasema kwamba ni njia rahisi sana kuwakusanya vijana kwa pamoja, kwa sababu tunatakiwa kuangalia vijana, kwa nini tunatakiwa kukusanyika kwa pamoja. Ukiwa msanii atahitajika cameraman. Ili awe cameraman atahitajika producer aweze kuinvest. Yaani lazima tuweze kukusanyika kwa pamoja ili vitu viweze kuendelea. Kwa kama kuna ugumu basi sisi vijana wenyewe ndio tunasababisha huo ugumu utokee. Lakini otherwise tunatakiwa kuwa very strict, kujua kitu gani tunahitaji kwenye maisha na tuweze kushirikiana na kuwa willing. Sababu naamini kwamba vijana wanapokusanywa kwa pamoja wengi wanahisi kama wanasukumwa, hawawi willing. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa willing kufanya vile ambavyo tunavyo, yani tunaamini kwamba sisi hiki nikikifanya basi nitafanikiwa katika maisha. Yes.
Unapanga vipi muda wako, kwa sababu umesema lately ulikuwa kimya sababu ya majukumu, na sasa hivi unajibalance vipi keep up kwenye industry na majukumu?
Kwa sababu mimi ni mama, ni mdada pia. Naweza, yani kuna muda mwingine unapata challenge. Ukishazipata challenge ukizipokea, ukiweza kuziface, lazima utapata jibu ya ile changamoto ambayo umeweza kuipata na wewe utaweza kwenda nayo. Kwa hiyo sasa hivi nimejipanga vizuri. Kama leo nilikuwa na vitu vingi. Nilikuwa na familia na nilikuwa na hii event. Nimeweza kuparticipate kwenye familia, lakini vile vile nimeweza kuja kwenye event ili kuweza kuwakilisha, yani kufika, kuweza kufanya kile ambacho nilikuwa nimepanga
Mastaa mmekuwa wahanga sana wa social media, hasa kutokana na mambo ambayo yanatokea kule, mnatukanwa, mnafanya nini na nini. Wewe kwako kama Rose Ndauka, msanii wa filamu, kitu gani ambacho unakichukia sana kwenye social media, haswa kwa vijana? Of course ndio mnatumia sana social media.
Kitu ambacho nakichukia kwa vijana wengi wanakuwa wana ile negative mind. Wanakuwa hawana ile positive mind. Yani kikitokea kitu kidogo wanakipublish yani vibaya, hata hawajui behind hicho kitu kuna nini. That is what I hate. Yeah.
Okay, kama mama utapenda mwanao au wanao waje kuwa kama wewe au wafanye
Yes, can Yeah, it's obvious. It's obvious. I'm not a bad mom. I am a great mom. Yeah. I would love, yes.
waingie kwenye industry
Wherever, wherever.
Yes.
Yeah.
Soko la industry ya soko la movie la Bongo limeyumba.
Yeah.
Kweli jua hilo?
Hapana. Mi kila siku nimekuwa nikisema kwamba ukiona kitu kinayumba basi ujue kipo kwenye mabadiliko. Kwa hiyo tupo kwenye mabadiliko.